Na Mary Wanjiku Muthoni mwenye umri wa miaka 26 amekwama katika hospitali ya matibabu maalum na mafunzo ya utabibu ya Chuo Kikuu cha Kenyatta kwa miezi 5 tangu Agosti 13.
Mary alilazwa na kugunduliwa kuwa na kichomi, shida za mapafu na kifua, gesi nyingi na vidonda, na ameshindwa kuondoka hospitalini kutokana na gharama za matibabu ambazo hazijalipwa.
Kukaa kwa muda mrefu kwa Mary hospitalini hakuja athiri tu afya yake ya akili, bali pia kumemzuia kumtunza mwanawe mdogo. Akiwa katika wodi, hata anazuiwa kutoka nje kuota jua. Gharama zake za matibabu zinaendelea kuongezeka wakati anaendelea kukwama hospitalini. Sasa nawaomba wahisani msaada wa kifedha ili kulipa bili zake. Gharama yake ya matibabu sasa imefikia shilingi 477,240.
I'm in Kenyatta University Teaching Referral Hospital. I was admitted on 13th of August. I was later discharged on 30th of August and my bill was 166,000. I was unable to pay my bill because of my financial problems. Now, till date, on December, this is my fifth month, my bill is 467,636,000. I'm still unable to pay my bill because of my financial problems. Please, well-wishers, friends, anyone outside there who can help me, please, may this video reach you, and I plead, please, if anyone outside there can help me, please hear my cry. Please help me. Thank you. God will bless you.